Katika mtandao wa YouTube kumekuwa ni sehemu pekee kwa wasanii kuweka na kutangaza kazi zao kwa lengo la kuwafikia mashabiki wao wote kwa kazi ambazo wanakuwa wanazifanya wasanii hao duniani kote. Na katika kila bara kuna wasanii ambao video za nyimbo zao zimetazamwa zaidi kuliko yoyote kulingana na ubora wa kazi zao. Katika kipindi cha miaka 10, mwanamuziki kutokea nchini Tanzania Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, ambaye ameweza kujishindia tuzo mbalimbali na kuchangia kwa kiasi kikubwa kuukuza muziki wa Bongo Flava kwa umaarufu wake na kipaji chake cha kipekee, huku akiwa na asilimia 43 ya mashabiki miongoni mwa raia milioni 55 wa nchini Tanzania wanaoweza kuingia katika mtandao kupitia simu zao na kufuatilia kazi zake, kitu ambacho kinamfanya kuwa na idadi kubwa ya mashabiki wanaopenda kufuatilia mwenendo wa kazi zake. Diamond Platnumz mpaka sasa ameweza kufikisha watazamaji bilioni 1 katika mtandao wa YouTube, hivyo kumfanya msanii wa kwanza kati ya wasanii waliopo katika jangwa la Sahara kuweza kufikisha idadi hiyo kubwa ya watazamaji kwa ujumla wa video zake zote zilizopo kwenye mtandao wa YouTube. Pengine utakuwa unajiuliza sana, je, ameweza vipi kufikisha idadi hiyo kubwa ya watazamaji na kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza na kuacha nyuma wasanii wengine wakubwa kama Davido, Wizkid, P-Square, Tekno, Burna Boy na wengine wengi? Rick Media inakupa nafasi ya kuzifahamu siri zilizopo nyuma ya pazia juu ya mafanikio hayo ya Diamond Platnumz, pamoja na kukupatia orodha ya video 10 bora ambazo zimeongoza kwa watazamaji wengi kwenye ukurasa wake wa YouTube. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanapakia video nyingi kwenye ukurasa wake wa YouTube zikiwa katika ubora wa hali ya juu na zenye kuvutia machoni pa watazamaji, jambo ambalo limepelekea kuwa na jumla ya video 665 mpaka sasa kwenye ukurasa wake wa YouTube, na idadi hiyo kubwa ya videos ikiwa sio tu ya nyimbo zake bali inajumuisha na ziara zake nyingi alizowahi kuzifanya sehemu mbalimbali duniani pamoja na matukio ya maisha yake binafsi nje ya muziki wake. Unaweza kuona katika idadi hiyo ya videos alizowahi kuziweka kwenye ukurasa wake wa YouTube ni pamoja na zile alizowahi kuzifanya akiwa na mama watoto wake Zari the Boss Lady wakikagua nyumba yao ya huko nchini South Africa. Pia kuna video za sherehe za 40 ya watoto wake Tiffah pamoja na Nillan na show mbalimbali ambazo amewahi kuzifanya ikiwemo ile ya uzinduzi wa kombe la CAF, lakini pia hata ziara yake alipotembelea katika ofisi za FIFA na kuona makumbusho mengi ya masuala ya soka. Ukizingatia kuwa na maudhui mengi kwenye ukurasa wake wa YouTube, Diamond Platnumz ameendelea kujikusanyia wafuasi wengi zaidi kwa kuwa hayo ndiyo maisha watu wanayopenda kuyajua kutoka kwa mastaa wao wanaowapenda zaidi. Kwa kufanya hivyo, ni lazima tu idadi ya watazamaji iongezeke kutokana na maudhui hayo pendwa ambayo amekuwa akiyaweka kila kuchapo kwenye ukurasa wake wa YouTube. Diamond Platnumz ndiye msanii wa kwanza anayeongoza kwa kuwa na wafuasi wengi kwenye ukurasa wa YouTube, ambapo amefikisha jumla ya wafuasi ama subscribers milioni 4.8 ama milioni 4,800,000, idadi ambayo hakuna msanii yoyote kutokea katika jangwa la Sahara ameweza kuifikisha mpaka sasa. Hiyo inakuwa na maana kwamba anapoweka video zake YouTube ana uhakika wa kupata watazamaji zaidi ya milioni 4 ndani ya muda mfupi sana, na ndiyo maana imekuwa ni kawaida yake tu kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 24 kwenye video za muziki wake. Diamond amekuwa akifanikiwa katika hilo kwa sababu ya kuzingatia maudhui pendwa kwa mashabiki na ubora wa kazi zake ambazo amekuwa akizifanya, hivyo ni lazima idadi ya watazamaji iongezeke maradufu. Licha ya kuwa na ukurasa wenye subscribers wengi zaidi kwenye YouTube, siri nyingine kubwa katika mafanikio ya Diamond Platnumz imekuwa ni jinsi ambavyo anawekeza fedha nyingi kwenye video za muziki wake. Bila shaka utakuwa umewahi kusikia taarifa ya kwamba Diamond amekuwa akinunua watazamaji, I mean viewers, kwenye YouTube. Hilo jambo si la kweli hata kidogo. Ukweli ni kwamba amekuwa akiwekeza fedha nyingi sana kwenye kutangaza video za muziki wake kwenye mitandao tofauti tofauti, ambapo Diamond amekuwa akitumia fedha nyingi kwenye kutangaza video zake kupitia YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Unaweza kufungua YouTube kuangalia mambo yako, lakini mwanzoni kabisa ukakutana na video ya Diamond ikichezwa, then utaambiwa uskip baada ya sekunde kadhaa. Kwa upande wa Facebook na Instagram ni kwamba lile chapisho ama posti inayohusu video yake linakuwepo kwa muda mrefu ama kwa muda wote katika timeline, yani kalenda ya matukio. Kwa lugha rahisi ni kwamba unapokuwa unaingia kwenye hiyo mitandao asubuhi, Mchana, jioni na kuendelea, ni lazima tu utakutana na posti ya video yake mpaka pale ambapo muda wake aliolipia kwa ajili ya matangazo utakapokuwa umemalizika. Hii inakuwa inafanikiwa zaidi pia kwa kuwa Diamond ana followers wengi kwenye mitandao hiyo miwili, ambapo Instagram ana followers milioni 10.6 na kwa upande wa Facebook page yake ina wafuasi zaidi ya milioni 2.9. Pia upande wa uwekezaji kwenye video zake, Diamond amekuwa akitumia fedha nyingi kuandaa maudhui anayoyaweka kwenye YouTube. Mfano, Februari 25 mwaka huu aliachia video ya wimbo wa Jeje na siku chache baadaye akaachia video mpya ya wimbo ule ule ila maudhui tofauti ya picha na kuita video hiyo Jeje Dance. Hiyo yote ni kuwavutia watazamaji wapya kwenye YouTube channel yake. Inaaminika kuwa ni msanii anayetengeneza pesa nyingi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kuuza muziki, lakini pia hata kwenye matamasha ambayo amekuwa akitumbuiza. Diamond Platnumz anayesimamiwa na Sallam SK, Babu Tale pamoja na Said Fella kutokea katika sekta ya muziki wa Tanzania, anasemekana kuwa ni mwanamuziki tajiri zaidi kutokea Afrika Mashariki, ambapo mnamo Februari 18 alizindua Wasafi TV na redio yake mpya nchini Tanzania. Ni mwanamuziki wa pili baada ya Youssou N'Dour wa Senegal kumiliki TV na kituo cha redio kutoka Afrika. Miongoni mwa video zake bora na zenye viewers wengi zaidi kutoka kwenye mtandao wa YouTube ambayo aliweka kwenye mtandao huo tarehe 6 ya mwezi wa pili 2020, ikiwa ni video ya wimbo wa Jeje ambapo mpaka sasa una views zaidi ya milioni 31 na kuifanya kuwa ni video namba 10 kwenye orodha ya video zake zinazoongoza kwa kuwa na views wengi zaidi kwenye ukurasa wake wa YouTube. Septemba 18, 2019 akiwa amemshirikisha Rayvanny wimbo unaokwenda kwa jina la Salome, na ndiyo video inayoshikilia namba 9 kwenye orodha ya video zake zenye views wengi kwa kuwa na views zaidi ya milioni 33. Nafasi ya 8 ni video ya Kidogo ambayo amewashirikisha kundi la P Square kabla kundi hilo kuvunjika na kila mmoja kufanya kazi zake kama solo artist, ambapo video ya wimbo huo ilitoka Julai 12, 2016 mpaka sasa ina views zaidi ya milioni 34. Inayofuata ni Number 1 Remix, imetoka Januari 6, 2014 akiwa amemshirikisha mkali kutokea nchini Nigeria Davido, ambapo ina views milioni 42 plus. Na namba 6 ni video ya Sikomi ambayo ilitoka Disemba 6, 2017 ambayo ina views milioni 44 plus mpaka hivi sasa. Katika nafasi ya 5 inashikiliwa na video ya Marry You, wimbo ambao alimshirikisha Ne-Yo, msanii kutokea nchini Marekani, ambapo umeweza kufikisha views milioni 45. Tarehe 16 Machi 2018 video ya wimbo wa African Beauty ndio ilitoka na ukiwa ni moja kati ya wimbo uliopo kwenye album ya A Boy From Tandale, ambapo umeshikilia namba 4 huku ukiwa na views zaidi ya milioni 52. Wimbo wa Nana featuring Mr Flavour wenye views zaidi ya milioni 66 uliotoka takriban miaka 5 iliyopita, nayo ndiyo video namba 3 miongoni mwa video zenye views wengi kwenye ukurasa wa YouTube wa Diamond Platnumz. Kwenye nafasi ya pili imeshikiliwa na video ya wimbo wa Inama akiwa amemshirikisha nguli wa muziki wa dance Fally Ipupa Dicap la Marvel, huku video ya wimbo huo ikiwa na views zaidi ya milioni 70. Ukizingatia wimbo huo ulitoka Juni 9, 2019 na umekuwa ukifanya vizuri hadi sasa. Video ya wimbo ambao unashikilia namba 1 kwenye orodha ya videos 10 za mkali Diamond Platnumz ambazo zina views wengi kwenye mtandao wa YouTube, na ndiyo video ambayo imeweza kuwafikia watu wengi sana kwa muda mfupi ni video ya wimbo wa Yope Remix ambao amemshirikisha msanii kutokea nchini Kongo anayefahamika kama Innoss'B, ikiwa mpaka sasa ina mwaka mmoja tu, lakini imeweza kuwa ni video yenye mafanikio makubwa sana, ambapo kwenye mtandao wa YouTube imefikisha views milioni 112. Unaweza kuona hii ni moja kati ya video ambazo imeweza kufanya vizuri kuliko zote ambazo Diamond aliweza kuziweka kwenye ukurasa wake wa YouTube. Na hizi ndizo siri kubwa za mkali Diamond Platnumz ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini pia nimekupa orodha ya videos 10 ambazo zinafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube mpaka hivi sasa na zina views wengi zaidi kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz.
Hii ni Rick Media, tunatumia hivyo kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia unaweza ukatucheck kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Rick Media TZ. Unaweza ukatucheki sasa hivi na ukatufanya kuwa rafiki nasi tukakufanya kuwa ndugu, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo utapata taarifa zote zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya feel fresh time kabisa. OG. Mimi naitwa Mirado, ukipenda unaweza ukaniita Mr Stories.